Kashanichukia, kashanichukia, kashanichukia Ivan.
Kwa hiyo babangu ni nani?
Inasemekana kwamba mamako alibakwa, kwa hiyo hatujui.
Nyinyi wanyama, mna roho mbaya, hamfai kwenye hii dunia. Mnawezaje kumwacha hana msaada wowote? Mnawezaje?
Sisi hatukuwa na njia nyingine ya kuweza kumsaidia, na ilikuwa ni hatari sana, kwa sababu alikuwa tayari yeye ni kichaa na alikuwa anaona vitu ambavyo havipo.
Na Jeni?
Jeni ni mwanangu mimi pamoja na mama yenu, na tulimzaa baada ya kuondoka hapa Dar es Salaam kwenye hii ardhi.
Kwa hiyo Mkamkimbia mama yangu bila msaada wote, yani afe, aangamie, apotee.
Nataka nguo yangu, nataka nguo yangu, nataka nguo yangu.
Nikawa ninaishi kwa mjomba wako. Kwa bahati nikaweza kukutana na mama yenu na nikalala naye.
Ulimbaka?
Yule mimi ni mke wangu. Hatujawahi kuachana hata mara moja. Na ni mke wangu wa ndoa ambaye tumeifunga kanisani kabisa.
Kwa hiyo ndo mlipompata Michael?
Mimi nilirudi nyumbani na nikaja nikasikia kwamba kapata mtoto. Ndio nikaja nikamchukua, na mtoto mwenyewe ndio huyu Michael.
Uhuru ni
Najua na wewe una hamu ya kunufaika kama mimi na zawadi kutoka Azam Pesa, yaani maokoto dabo dabo. Ni rahisi sana. Kwanza unahitaji rafiki kama huyu ambaye tayari ana application ya Azam Pesa kwenye smartphone yake. Hatua ya pili, bonyeza sehemu iliyoandikwa usajili binafsi ili kuanza kuingiza taarifa zako. Hatua ya tatu, ingiza nambari ya simu ya mtandao wowote unaotumia, bila kusahau na namba ya kitambulisho chako cha uraia, yaani kitambulisho chenye namba za NIDA. Hatua ya nne, utaingiza namba ya siri ambayo utatumiwa, yaani OTP. Hii ni kwa ajili ya kulinda zaidi akaunti yako. Hatua ya tano ni kuukamilisha usajili wako kwa kujibu kwa usahihi angalau maswali mawili tu ili kuhakiki taarifa zilizopo kwenye kitambulisho chako cha taifa.
Sasa kuwa huru, jisajili leo na Azam Pesa. Kwa wakala wa usajili, tembelea maduka ya bidhaa za Azam yaliyo nchi nzima au jisajili mwenyewe kupitia application ya Azam Pesa inayopatikana Google Play Store au App Store.
Baada ya hapo inafuata hatua muhimu, wote tunaijua. Cheers mzee mwenzangu. Imekaa vizuri kabisa.
Azam TV kwa kushirikiana na kampuni ya Mr. UK tumeungana kukuletea runinga yenye uwezo wa kuunganisha kamka ikiletwa kwako na Mr. Tunahakikisha tutapita kila kona ya nchi hii kukusogezea TV hii pamoja na kamka, bidhaa bora kutoka kwa Mr. TV janja yenye ukubwa wa inchi 32 na muonekano angavu, yani HD. Ukinunua utapata dishi pamoja na kamka kutoka Azam TV. Ndani yake imeunganishwa kifurushi cha shilingi 25,000 ili upate burudani ya michezo, tamthilia, katuni, muziki na filamu zote kali kutoka ndani na nje kwa shilingi 350,000. Karibu utembelee maduka ya mawakala wetu sehemu mbalimbali nchini ujipatie TV yako inayopokea kamkad kutoka kwa Mr. Hey, hii sio TV tu, ni TV inayopokea hadi umeme wa sola na ina waranti ya mwaka mmoja. Mr anasema burudani iendelee.
Azam TV, burudani kwa wote.
Ni watu hamna haya eh? Yaani hamna haya hata kidogo. Bado wanataka kuendelea kutunza masiri ya ajabu ajabu namna hii. We mzee, mpaka dakika hii hujaona madhara ya siri. Hivi kwa nini uliniacha nikawa namchapa mama yangu? Ulishindwa nini kuniambia mapema? Ulishindwa nini wewe mzee?
Ila mwanangu, nisamehe. Nisamehe mwanangu.
Eh,
Nisamehe.
nisikilize mama. Yaani wewe sitaki kukuona, sitaki kusikia chochote kutoka kwako.
Naomba unisamehe.
Yaani, mateso yote hayo uliyonipa, sio mama yangu wa kunizaa.
Nisamehe.
Eh, leave me alone.
Silolile yawa silolile. Silolile. Kamsola yawa kamsola. Yawa kamsola. Eh, yawa. Tatime. Tatime baba. Hey, tatime baba. Silolile yawa silolile. Asilolile. Kamsola yawa kamsola. Yawa kamsola. Mwah. Mwah. Silolile yawa silolile.
Kwa hiyo nani anapika?
Diana. Hey, jamani. Sasa mimi nakupika wapi na wapi? Mimi ndani mgeni.
Sikia. Umeona hiyo kona hapo? Hapo ni jikoni hapo. Utakuta friji. Kwenye friji kuna mboga. Na hapo jikoni utakuta kila kitu. Du. Kumbe Silvia ana roho ngumu hivi.
Katika hii dunia watu watakushangaza.
Jamani, jamani, mimi sioni mchele humu ndani. Mchele unakaa wapi?
Sofia, kamsaidie basi.
Ndio ulikuwa unatafuta hizi?
Jamani, kwanza mimi hata siwaamini. Ukute nyinyi ndio mmemuoa Michael.
Sofia, nilikwambia huyu sio wa kumwamini. Unaona?
Wewe. Laiti ungejua jinsi ambavyo sisi maisha yetu yanateseka kwa sababu ya kuficha hii siri, usingefanya upuuzi ambao unaufanya hapo. Alafu wewe kirahisi rahisi unajifanya kuchomoa betri ya kichwa chako Na unataka kuchomoa betri ya hapa, si ndio?
Deo, nilishakwambia tusiwe tunakutana magesti haya maloji. Kwa nini unielewi? Lakini aniambie umenitia nini?
Tazama, nani na nani hao?
Ajali hiyo ya moto imeua mume na mke wake. Kwa bahati nzuri, siku ya tukio watoto walikuwa kwa shangazi yao.
Nani na nani hao?
What? What?
Max Bengo na mkewe.
Ni wewe, si ndio?
Ndio.
Mungu wangu. Deo, kwa nini umewachoma? Deo, wamekufanya nini? Kwa nini umewachoma? Mungu wangu.
Ijumaa hii kwenye Zetu News.
The poor person is not a person without money, it's a person without dream.
Wasanii nchini waendelea kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye majukwaa mbalimbali ya filamu duniani.
Wizara imetengewa bajeti ya shilingi bilioni 285 milioni 318 387 elfu.
Bajeti ya serikali kwenye sekta ya sanaa inazidi kuongeza taswira kwa sanaa na wasanii nchini.
Support ya serikali inabidi iwe kubwa zaidi ya ilivyo sasa hivi kwenye kila engo.
Usikose kufuatilia Zetu News kila Ijumaa saa 2 kamili usiku. Sinema Zetu.
Hakika ni za kwetu.
Nimechoka kusumbuliwa mimi. Nimechoka. Maana kila siku yule mama na mumewe, mara leo milioni 10, mara milioni 30, mara sijui tulipe kila mwisho wa mwezi. Mimi nimekuwa nani kwao? Eh?
Deo, Mungu wangu. Deo, kwani umetafuta matatizo? Deo, kwa nini umeendelea kujiletea matatizo mengine? Oh my.
Haya matatizo ni ya kwangu, ni ya kwako. Haya si matatizo yako. Wewe si ndio umeyatengeneza? Hivi labda nikukumbushe. Mimi na wewe nani mwenye history ya kuwachoma watu? Wewe si ndio unachoma watu? Alafu hao watu wewe si ndio umewaleta katika maisha yako? Silvia, kumbuka mimi dishi langu likiomba huwa sitazame mbele. Ukinivuruga tu na kuchoma. Nachoma kabisa.
Deo, unataka nini kwangu tena? Deo, kila ulichoniambia mimi nimefanya. Kila ulichoniambia nimefanya kwa usahihi. Unataka nini tena nifanye, Mungu wangu? Mimi ndio umeua.
Nataka nyumba yangu, nataka na mali zangu zote na maisha yangu. Maisha yangu anaishi mtu mwingine. Nataka kila kitu changu, nataka.
Sasa Deo, kwa taarifa yako, mbona mchakato kashaanza? Kashakubali na kila kitu kinaendelea vizuri. Sasa wewe una panic nini? Mimi sielewi kwa nini una panic Deo.
Hivi unanifanya mimi moyoni? Eh? Mimi ni sina akili. Mimi mwenda azimu. Eh? Kwa sababu nimechoka kuishi katika kivuli cha hila. Nimechoka. Maisha yangu ameninyang'anya. Mimi leo sio kuishi maisha haya. Angalia hapa nilipo. Umeona nilipo? Eh? Mimi kuishi maisha haya. Maisha yangu anaishi mtu mwingine. Kwa nini lakini? Kwa nini na nini? Eh? Nahitaji maisha yangu. Niishi maisha yangu. Amechukua kila kitu changu. Na vitarudi mkononi mwangu. Vitarudi nakwambia.
Deo, mfano sasa. Kila ndo amekupa kila kitu kama nilivyokuambia hapa, kila kitu atakupa. Sasa ndo ameshakupa kila kitu, utamfanyaje?
Ndio nitamfanya nini?
Kwa hiyo baby ndo unaenda?
Yeah, acha mimi niende.
Basi naomba ukifika unitumie location ili kama akitaka kukudhuru nijue pa kukupata.
Sawa, hamna shida. Kila kitu cha mtoto kipo humo.
Kwa kila kitu kiko huko.
Yeah, kila kitu, ila ana usumbufu kidogo kwenye kula, kwa hiyo jitahidi umtilie mkazo ili aweze kula.
Okay. Hamna shida, Jeni yuko vizuri sana kwenye masuala ya watoto. Kwa hiyo usijali. John, kwa hiyo yani ulikuwa serious kabisa kumuita mtoto wako Diana?
Sijui nilifikiria nini, lakini ndio imetokea kuwa hivyo, na kwangu mimi ni sawa tu. Yeah.
Bye, bye.
Sasa basi poa.
Amua kumleta huku.
Mimi nimemruhusu amlete, nimeona tupo tu tumekaa tu hapa tunaboreka, tunakereka. Kwa nini asije kuliko kumpeleka daycare?
Sio kwamba umetamani kuwa mama yake.
Sofia, mtanifungia mpaka lini yani?
Kwenye hilo siwezi kujua. Yaani kiufupi hata kinachofuata hapa nilipo sikijui Jeni. Wewe Jeni, kuna meseji nauliza hapa. Msiba ni wapi?
Inabidi niende msibani Sofi. Watakuja kunitafuta bure hapa, alafu watajua mimi kuna kitu tu kimenikuta. Nitakuja kukamatwa mpeleke polisi kwa ajili ya kuniteka. Ngoja mpate kesi ya kuniteka.
Ngoja nijibu hii meseji haraka haraka. Msibani nitakuja kesho au baadaye, najisikia vibaya.
Nisipoenda
Tutajua hapo baadaye. Yaani Jacob amepata ajali? Jacob amepata ajali.
Sofia, hem nifungueni bwana. Nifungueni. Nifungueni haraka iwezekanavyo jamani.
Utanisamehe.
Yajayo kwenye siri.
Kwa hiyo Silvia, naomba niambie, kukutana na wewe ulikuwa ni mpango wa Mungu au ni mpango wa Deo?
Ulizani sitokukamata. Unajifanya mtoto wa mjini eh?
Na upotee katika jiji hili. Nisikuone tena, yani katika macho yangu nisije siku nikaona sura yako.
Silvia, achana na mimi basi.
Ruhusu vipi mdogo wako Bahmadi kwenda kumuoa?
Kamuoa Ahmadi kaoa tena.
Tena bado zamu yako.
Who is that girl I saw you on the phone?
What?
Alafu aliyokuoa rafiki wa brother yangu Shenzu.
Nimemwacha mke wangu mdogo kwa talaka hii.
Talaka yako haikusihi na wala sio halali kabisa.
Hana mapenzi na mimi, jiacha Nusrat. Naondoka.
Mama Fatima chante nanga munene, chante ya Tanzania, chante ya Zanzibar.
Ngoja kwa. Wewe ni mpelelezi.
Wewe wazungumza nini?
Tima, samehe mumeo.
Mimi ndoto yangu lazima nikaishi Ulaya. Hii kuwazungusha kwa karimu na wajaza tunawamimina na Arusha huko. Tatu nataka tule magofu kila siku na mashokishoki hapa Zanzibar.
Yeah, Zanzibar is so beautiful.
Chavurugwa na yangu sitaki.
Chomponza ni moyo wake.
Sinema zetu.
Hakika ni za kwetu.
Gulion, Gulion, kijiji cha Usibanduki tukutane Gulion. Gulion, Gulion, kijiji cha Usibanduki tukutane Gulion.
Azam TV tunakukaribisha kwenye kijiji cha Sibanduki ambapo tutaweka kambi sehemu mbalimbali nchini kuanzia tarehe 27 Mei hadi tarehe 2 Juni kwa ajili ya kuwapa mauzo, ufundi na burudani konki.
Dar es Salaam tutakuwa stendi ya Magufuli tukiongozana na wakala wetu Abdul Mangi, Oscar Kombwe na FNA Quality. Singida tutakuwa stendi ya zamani na mawakala wetu Weka General Supply, Simon Malia na Richard Joel Sui. Mwanza tutaweka kambi viwanja vya Furahisha na mawakala wetu Domina Swai na Jai Wanyika Electronics, na Arusha tutakuwa soko la Kilombero na wakala wetu Chua Electronics. Karibu utembelee kijiji cha Sibanduki popote ulipo, ujipatie dishi, antena na kamkad kwa bei nafuu, au unganishwe na Azam TV Max kwenye simu yako. Tukutane Gulioni. Azam TV, Sibanduki ng'o.
Azam TV.
Ni za kwetu.
Mambo vipi mdau wetu wa kweli popote pale ulipo, karibu ndani ya Zetu News nikikuletea stori kali zinazohusu kiwanda cha filamu na tamthilia kutoka nyumbani Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwenguni kote kwa ujumla. Matumaini yangu utaendelea kutazama na kusikiliza Zetu News ili ufahamishwe, uhamasike na uburudike pia. Kapu linaanza kukusimulia hili. Vijana wanachanja mbuga katika kuhakikisha wanatafuta fursa kila mahala ili waweze kuleta mabadiliko na maendeleo nchini. Sasa basi, stori ni kwamba kijana wa Kitanzania ambaye ni mtayarishaji na mwongozaji wa filamu ametumegea siri iliyomfanya yeye kutengeneza filamu yenye maudhui ya kumwongelea Mwafrika.
Naitwa Joe Francis Ngome Kiaga. Mi ni director wa filamu, piga picture, mi ni editor pia, nacheza mziki, nacheza gitaa. Kwa hiyo nikisema mimi ni msanii kuanzia na hadi niishe. Yani yes, usanii ni kazi yangu na mimi naitwa Joe Francis Ngome Kiaga. Nilisoma kupiga picture na wakati nilianza kusoma kupiga picture nilianza kupenda filamu. Niliona kwa ubunifu wangu naweza kufanya vitu zaidi kwenye filamu kuliko picture, na ndio maana nilijaribu kujiongeza ku produce na direct my own kazi, na nimefurahi sana kuona kwamba sasa hivi tumefikia mbali. Filamu zetu kwenye kampuni yangu, kampuni na mimi na dada yangu, hizi filamu zimeshafika Ufaransa, Ujerumani, zimeshafika Marekani, zimeshafika Brazil, zimeshafika Afrika Kusini. So yeah, namshukuru Mungu kwamba tumeweza kufika mbele sasa hivi. Lakini yeah, no, sijasoma filamu, lakini ndio kazi ambayo nafanya sasa hivi.
Kijana huyo aitwaye Joe Francis amesimulia kisa cha kusisimua kilichomfanya yeye kukaa chini na kuja na filamu iitwayo Ngozi Nyeusi. Amesema kwamba alisafiri katika nchi fulani ughaibuni na alipofika katika mgahawa fulani ili aweze kupata chakula, hakupenda jinsi alivyohudumiwa na alikwazika. Kisa hicho kikamfanya yeye kuona kwamba kuna umuhimu wa Mwafrika.